Ndani ya jiji la Arusha, na ni Miss Jungle hiyo ambayo imekusanya washindi wa mashindano ya urimbwende kutoka mataifa 8 duniani kote, na wakifika hapa ndani ya jiji la Arusha, lakini wakijiandaa kuianza safari yao kupita maeneo yote ambayo kwa heshima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uandaaji wa filamu ya The Royal Tour alipita, wakianzia Mererani, baadaye wakielekea Ngorongoro na baadaye wataingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Tunaamini kwamba ni shindano ambalo ni zuri kwa ajili ya kuweza kusaidia kutangaza utalii wa Tanzania, kutangaza fursa za kitalii, lakini vile vile kutangaza madini ya Tanzanite.
Hata hivyo, warimbwende hawa wakiongozwa na mwenyeji wao mrimbwende kutoka Tanzania wamehakikisha kwamba lengo ni moja tu, ni kuhakikisha wanaipa support au kuiunga mkono filamu ya The Royal Tour ambayo imeonekana kuvutia watalii wengi kuja katika ardhi ya Tanzania.
Tunamuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kutambulisha maliasili za katika nchi yetu pamoja na utalii kwa ujumla ikiwepo madini, na pia tulipata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo ni moja ya njia kwa hawa warembo wenzetu ambao wametoka nchi mbalimbali kututangaza na kuendelea kuongeza wageni wengi zaidi katika nchi yetu.
I'm really glad that I actually met people from here, from Tanzania, from Africa. I already learned a lot, actually, especially from Maasai.
De m'avoir donné cette opportunité aujourd'hui d'être la fierté de mon pays, de représenter toute l'Afrique francophonie. Merci vraiment, merci infiniment. Asante sana, merci le peuple tanzanien.
Sisi kama serikali tunaunga mkono juhudi zenu za Miss Jungle na tunawapongeza sana viongozi wa Miss Jungle kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa ambalo wenzetu wa Miss Jungle wanakwenda kulifanya pia kutangaza kwamba sisi tunayo madini ambayo ni ya thamani kubwa ulimwenguni na yanapatikana katika nchi ya Tanzania pekee.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni mwanamichezo wako Doto Kadoshi wa TV saa 1.